Mama simama, njoo. Moyo wako umechoka sana. Umechoka, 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 umechoka. Ni neema tu ya Mungu inayokusaidia. Ndio? Kwa sababu maisha yako yote yamekuwa ni ya hasara, hasara na kupambana kwingi, lakini matokeo hivi.
Kweli.
Kwanza unaitwa nani? Mary. Ni kweli mwanamke mpambanaji sana. Lakini moja ya kosa la kwako, una roho ya kupenda kutawala, ukubwa, kuwa kiongozi, kuwa msemaji wa mwisho. Yaani wewe unapenda kuwa juu siku zote. Nimekusingizia?
Hujanisingizia.
Jitahidi kuwa mwaminifu katika matoleo. Usiache kumpa Mungu fungu lako la 10.
Amina.
Sawa eh?
Sawa.
Maana unamnyimaga wewe, unakulaga yote. Usile tena.
Amina.
Ni moja ya sababu inayofunga kazi za mikono yako.
Amina.
Kwa hiyo maadui wengi wanainuka, wanafanikiwa kukusumbua, kukuvuruga, kukufunga kwa sababu huna mahali pa kupata msaada.
Amina.
Si ndio?
Sawa.
Kuna marafiki wengine unafanya nao biashara wanachezea chezea, na wengine unawaotaga kwenye ndoto. Wanafanya vitu, wengine mnakutana mara kugombana.
Ni kweli.
Si ni kweli eh?
Kweli.
Tafsiri yake ni hiyo kwamba kuna namna wanakuzunguka ili wakuzuie, wakufunge usiende popote. Ila kwa nje ni watu wazuri. Wanayoyafanya kwa siri ni kinyume sana na vile unavyofikiri. Unanielewa mama?
Nimeelewa.
Unajua kwa nini unapata nguvu? Ni kwa sababu wewe umefungua mlango. Adui anapata nafasi ya kukushinda kwa sababu zaka ya kwako ingefanyika kwa ulinzi. Wewe hujaifanya kuwa mali ya Mungu, umeila mwenyewe. Hapo umeharibu. Na ninafungua sasa maeneo yote yaliyofungwa kwenye eneo la uchumi katika jina la Yesu Kristo. Ninamtenga na kila aina ya vita adui anayotumia kwa lengo la kuzuia hatima yake katika jina la Yesu Kristo. Roho zinazofunga kila anachogusa ninazikemea. Na kuanzia leo naamuru neema ya kufaulu katika ndoto alizonazo isiondoke. Na watu wote waseme amen.